Kufuatia taarifa ya Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Dr. Khalid Salum Mohamed ya ongezeko la nauli katika visiwa vya Unguja na Pemba iliyotolewa tarehe 14 mwezi wa 9 2022, madereva na makonda ya ruti mbalimbali wakatoa maoni yao kuhusiana na ongezeko hilo la nauli. Riyadh TV Online imezungumza na madereva na makonda wa mkoa wa Mjini kutaka kufahamu wamepokeaje mabadiliko hayo.
Pamoja na habari hii tulioambiwa nauli imepanda ni shilingi 500, ni sawa 500. Mafuta yanavyotukabili hivi sasa, mafuta tunanunua kwa bei ya hali, yani maradufu hasa. Mafuta tangu kupanda kwenye shilingi 2000, nauli yetu sisi ni shilingi 400, mpaka mafuta yamefikia shilingi 3000 sasa hivi 2900, nauli yetu ile ile ni 400. Kwa hiyo kupanda kwa shilingi 100 sisi sio kwamba tumefarijika wala hatuna furaha hiyo kwamba tumefurahi tumeongezewa shilingi 100. Shilingi 100 nini? Tatizo linakuja kwa watu, hali zao ni ngumu sana. Wao abiria wetu tunaotarajia kwamba watupe shilingi 100, hivi sasa hivi hizo 400 wanakuja kutuomba na 300. Na sisi tuna kosti sasa hivi ya vipuri vimepanda, mafuta yamepanda kadri ya uwezo wetu. Kwa hiyo hili swala la kupanda kwa nauli, huu ni mzigo kama tuliobeba sisi mzigo wa mafuta, ina maana tunakwenda kubebesha watu wengine mzigo wa kutupa 500, wakati na watu wenyewe hali zetu zimekuwa ngumu mno sasa hivi. Hakuna kificho, shida. Sisi ndio tunawapakia watu, tunakaa na magari tunasinzia tu hapa. Abiria wanapungua mjini kila kikicha, abiria hawa abiria, sisi ndio tunajua population inayoingia Zanzibar mjini na inayokwenda ng'ambo. Population ya watu kuja mjini imepungua. Kwa hiyo isiwe kigezo kwamba tumepandishiwa shilingi 100. Tatizo linalotukosi mafuta yapo juu, nauli baki ile ile 400. Tupunguziwe mafuta sisi madereva, tupunguziwe mafuta na baadhi ya vipuri vya gari ili siku zende. Lakini kwa kupandishiwa shilingi 100 sisi shilingi 100 hata sipandishiwe, mafuta yarudi pale pale kwenye uhalisia, ili na wananchi nao kidogo. Mimi mwenyewe ndo mwananchi, napanda daladala mie za Mtoni Kidatu, jua kwamba naendesha Jang'ombe, nalipa nauli. Kwa hiyo hiyo ndo kazi iliyotufika sisi, hatujafurahi na nauli kupandishwa. Sisi kilichotufanya tushangae kwa nini mafuta yamepanda kama hivi. Hilo ndo linalotuumiza kwenye kichwa, sio kupandishiwa nauli. Mafuta ndo yanayotula roho sisi.
Kupanda bei mafuta sio mbaya, lakini sasa kina kimoja kwamba sisi kinachotukosti zaidi, kinachotuumiza sisi ni mafuta. Kwa hivyo sasa kwa umepandisha sisi kwa kwamba tu kwa mafuta turizike sisi, lakini je, wale wananchi mpaka sasa hivi ni nauli ni kubwa kutoka kwao 500. Sasa ndio maana ukaona mambo haya, kila aliyomsikia yeye nauli kwa 500, kifupi yeye kashtuka kusikia nauli 500, kwa sababu mwingine 400 ile 400 anatoa 300, anakwambia bani na 300. Sasa ndio maana ukaona na mzunguko wa Zanzibar sasa hivi ukitazama asilimia nyingi sana mzunguko wao ndio huo huo, kaja zake mjini ana visheti vyake mwenyewe anakuja atakaje kuuza alafu arudi. Wengine sasa hivi wanafika wanapanda gari, wanakuja kwa nini na gari, wanarudi kwa miguu. Sasa ikiwa nimefanya imetoa maamuzi yako kwamba atatoa 500. Okay, lakini sasa je, na sisi tumefikiria 500. Solution tunataka hii kwamba yashushwe bei mafuta. Alafu nauli weke hiyo 400. Na kwamba sisi tunafikiria binadamu, huwezi kwamba tunajitetea sisi tu wakasulubika wengine wanyonge. Una na ukitazama asilimia nyingi ya Wazanzibari sasa hivi ni wako duni sana. Kwa hivyo ni kikubwa tunachozungumza hivi. Hii nauli sasa imekuja nauli 500, lakini hii nauli si solution. Solution yapunguzwe mafuta bei. Ushauri, kwa sababu nauli ikiwa 500 utawakosti wale wanyonge wengine wanakuwa shida, hawana pesa sasa hivi, na maisha ya Zanzibar sasa hivi yamekuwa magumu.
Ndogo kwa sababu mafuta yapo juu sana ndugu yangu. Nakwambia sasa mafuta yapo juu. Mafuta lita mpaka shilingi 3000. Ilikuwa zamani yani mwanzo mwisho kazi unatumia mafuta shilingi 60,000, tu sasa laki na 20, laki na 10 gari kama hii kembe samaki hapo. Kwa hiyo hiyo shilingi iliyopandishwa basi pia ndogo. Pia shule ni jambo la kawaida tu, ushanifahamu? Ikiwezekana hata kama kuna uwezekano kuweka 600 basi iwe 600 fresh yani.
Baadhi ya wananchi nao wamesema ni vyema serikali ikaangalia namna bora ya kushusha mafuta ili kukabiliana na hali ngumu ya maisha.
Sababu bei zimepanda nauli, alafu pia mafuta yamepanda, lakini sasa mwananchi wa chini hana taarifa hiyo kwamba mafuta yamepanda bei. Hasa kuna mvutano ambao kati ya daladala na mwananchi mwenyewe, kwa sababu mimi ninapopanda daladala najua nauli yangu ni 500 au 400.
Alafu daladala anakuta bei ile sio imepanda. Sasa tunaanza kuvutana. Hasa mimi nilikuwa naomba tu kwa vyombo husika kama serikali inapopandisha mafuta iwape pia taarifa wananchi wajue kwamba mafuta yamepanda bei, kwa nauli zimepanda bei. Hapo kidogo watarahisisha kazi. Lakini kama upande mmoja ndo anajua mafuta yamepanda alafu mwingine hajui, inakuwa ni ngumu kuelewana. Kama dereva ni lazima alalamike yeye. Lakini dereva silalamike kusema kwamba kiwango cha nauli ambayo imepandishwa ni kidogo, kwa sababu serikali pia nao wanaangalia kipato cha mwananchi ni shingapi. Kwa hiyo wana balance kidogo ili dereva apate na mwananchi kidogo aweze kujikimu na nauli hiyo. Kwa hiyo mimi nashauri tu pande mbili zote, kati ya wamiliki wa magari na serikali pia wakae wazungumze, waone nini cha kufanya ili kurahisisha upande zote mbili wasiumie.
Changamoto ya nauli inatupa changamoto sana kwa tunao tembea kwenye magari kila siku kwenda kazini hapa na pale, inatupa changamoto, sio siri. Kwa upande wangu mimi naona ni changamoto kubwa sana, kwa sababu mimi natembea kila siku kwenye magari kwenda kazini na kurudi. Kwa upande wangu nilikuwa naomba tu nauli ipunguzwe.
Kama mimi mwananchi siwezi nikalaumu sana serikali kupanda daladala, yani kupandisha nauli, kwa sababu kila kitu kimepanda bei, unajua. Kimepanda bei, vitu vimepanda bei nyingi sana, unga umepanda bei, mafuta yamepanda bei. Kwa hiyo siwezi nikalaumu serikali. Bei zetu hatuwezi tukapandisha kwa sababu mtu ukija kumwambia paka darajani 2000 anakataa, unajua. Kuna watu wana abiria wengine wanakuwa na dharau kazi za mtu. Kwa hiyo siwezi, hatuwezi tukapandisha. Yeah.
Kwa za kwenu bado ziko pale pale.
Ziko pale pale.